Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Aswaff TV, mimi naitwa Ramla Majaliwa na kuletea kipindi Odi Odi Mitaani. Odi Odi Mitaani ni kipindi ambacho ni chapa mtaani kwetu, tunahoji watu na kuwauliza mambo fulani fulani kutokana na hali hii ambayo ilitokea kutokana na magonjwa haya yaliyotokea ya corona na kutokana na gisi wanavyoishi hapa kwetu mitaani. Odi Odi Mitaani. Odi Odi Mitaani ni kipindi ambacho kinachoendeshwa nami Ramla Majaliwa. Kaka, habari yako?
Mzuri bana.
Sijui unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Steve.
Unaitwa Steve. Steve, kuhusu haya maradhi ya corona hapa mitaani wewe unafikiriaje?
Hii maradhi imeleta sana tetemeko katika kijiji chetu hapa. Kabisa tunaisikia sikia inasema maradhi hivyo.
Tetemeko gani? Unaweza kufasiria watu, mtazamaji mwenzako naye aangalie kama ajiulize ni tetemeko gani ambalo wewe unalipata?
Sisi tunasikia huko ngambo zako watu wanakufa, lakini kwetu tunashukuru Mungu haijafika zaidi, lakini tunajikinga kinga kisi wanatupatia maelezo kisi ya kujikinga.
Sasa kaka, mbona nasikia hapa mtaani maduka, sijui kila kitu ambacho kilikuwa kwa bei ya 50 kinakuwa 500, kitu ambacho kilikuwa kwa bei ya 100 kinakuwa 600. Sijui hiyo hali wewe unafikiriaje?
Hii hali inakuwa ngumu sana katika kijiji chetu, vitu vinapanda bei ghafla. Vitu hatukuwa tunategemea, kitunguu kinakuwa 500, sukari inapanda bei, hata chumvi vile vile, kila kitu kinakuwa bei sana.
Kwa hiyo watu ambao wako mbali na sisi, wewe unaweza kuwaambiaje, unaweza kuwashauriaje kutokana na hii hali ambayo inatokea hapa kwetu Uvira na haya maradhi ya corona?
Sisi tunaweza kusema kwanza, tukianzisha kwanza serikali yetu itusapoti kwanza, vitu vinapanda bei sana. Wastahili kuangalia gisi namna gisi watu tunaweza kaishi, kwa sababu vitu vinavurugika, vitu vinashuka bei, vinapanda, hatuelewi tushukulie wapi.
Sawa kabisa. Sasa katika haya maradhi ya corona, wewe unajikingaje? Unajikingaje na haya maradhi ya corona?
Mbo tunajikinga kukaa katika vikundi vya watu wengi, muda wote kusalimiana, tunanawa na sabuni muda wote sana.
Na hivyo ambavyo unaviongea, watu ambao wa karibu yako, aiza majirani yako, nao unawashauria hivyo hivyo gisi unavyosema kunawa mikono, kujikinga, kuwa msafi muda wote, kutokaribiana, nao unawashauria hivyo?
Ndio, kwa sababu habari ndio hivyo zinatokea, tunasikia kwenye radio mjikinge hivi, na sisi tunavyosikia zile maelezo tunachukulia pale gisi wanavyoongea.
Asante sana kaka. Hodi hodi mitaani.
Karibu, jambo dada. Jambo. Boni ntanti?
Malam, ndeni ni mama oza bien.
Oza bien?
Mama nalingaki natuna opo yo ozaka moto yawa na quartier oyo.
Bon, nga nazotala nanu mwa bato ya balabala koto mpo namona mwa babusoto nde na ngai na contrôle mpo na makambo ya virus, nde namoni yo natelemi tosolola mwa moketi.
Ah, osali bien mama. Siko mama nalingaki natuna yo eloko moko. Yo ozokanisa nini mpo na maladie oyo ya coronavirus? Okanisa nini mpo ezopesa yo nini na mutu na yo?
Nde yango omoni ke naye kosala contrôle liboso ya balabala na nga mpo eza liboso ya ndako. Nazo conseiller ba oyo baza na balabala, makambo ya kopusanela na penepene vraiment ezala mingi te, mpe makambo ya kopesa na bambote na maboko, ifale bazala propre mpo na sécurité. Baoyo bazoleka na balabala peut-être bakoki kotikala bango maladi wana, mpo moni ke baza na balabala, entourage ya moto nyonso azoleka.
Siko mama, yo na ndenge na yo, yo ozokanisa nini? Bozo vivre ndenge nini na vie oyo? Mpo nayoki bato bazoloba ke crise eza makasi mpo na maladie oyo ya corona.
Na biso moyen te, nazokoma na nzenga moko kutu naokamwa ko litungulu oyo toza kosomba na 100 francs, tokoma kosomba yango na 500, 400 francs, 350. Eyepesa motema mpasi neti biso bato bamama toza na mwa commerce te, tofandi kaka na se, tozozela mwa balocataire so bapesi biso tole mpasi vraiment. Okende na wenze na 5000 francs, ozanga so osomba nini? Ozokuta litungulu ezalaki na 100 francs, tozosomba yango na 300 francs.
Siko Siko mama, selo yo okanisi siko ndenge nini?
mikolo mpasi moyen te.
Leta esalela yo nini? Ubie basalisa bino nini?
Bon, tokaki na bapays mosusu bapesa bato mwa na Swahili babi musaada, biso mpe tozozela soki ke mokolo moko bakoleka nde bino boleki awa, tomeka kodeklare te. Bon, na nde baleki te, moyen todeklare eza te, tomoni mpe na oyo tokoki kodeklare na ye na quartier oyo te. Comme si ke boleki awa, nasepeli makasi, population komona bakoyoka mpe susi na biso ya awa Kavimvira.
Malamu, merci beaucoup mama. Toyoki makambo oyo nyonso olobi, bakonzi bakoyoka biso mpe bakosalela yango, bakotia yango na mutu na bango mpe bakoregle yango, situation ekozalaka bien. Mais sala kaka nini, sala kaka propriété, kopesa na mbote te, Kopusa na pembeni pembeni te po bo contaminer te na marazi wa nani na maladi wana ya coronavirus.
Bon, ezaki kopusana pembeni vraiment na moninga te, tozala mwa distance distance.
Micro.
Mpona côté ya propriété, en tout cas na avenue na biso, naloba naza mama ya liboso. Propriété vraiment nazosala na yango vraiment sécurité na balocataire na nga baza awa. Wana naza kuna nsima, me naya kosala propriété na balabala kote bango bafandi. Bango mpe nazoconseille bango, bon, babanda vraiment kozala na bato mwa mosika mosika, mpo pembeni pembeni te. Toyoki bazopekisa pembeni pembeni, nde yango bato bazotikala na maladi wana.
Ça va maman, merci beaucoup, bonne journée.
Merci à vous aussi.
Merci. Hodi hodi mitaani, naona leo hapa tuko na mama. Mama jambo.
Jambo mama, habari gani?
Mzuri mama, unaitwa nani?
Naitwa Emiliane jina maarufu Madegede.
Madegede. Mama, hapa unafanya kazi gani?
Mi kazi yangu hapa naujisha sukari, naujisha mabenye, naujisha na mafuta na manguo mo ndani. Lakini sasa kazi haiendeke, hatuuzishe tena, vitu yote vinapanda bei. Lakini sisi tuwachuruzi ba manguo, manguo haipande, lakini wakuwa kununua hakuna.
Bakuya kununua hakuna juu ya nini sasa? Shida gani yenye unaona sasa vile wewe inaweza kutuma vitu havitoki, vitu havipandi?
Shida yenye naona iko hako ni kufunga manjia. Juu tunaikala hapa, watu ya Bujumbura walikuwa wanaingia wanauza, bakutokea wapi wananunua, lakini hivi na bakutoka milimani habanunue tena kitu.
Sasa mama, we kwa hii marazi ya corona hapa hivi mkartie mnaishi aje juu ya hii marazi ya corona?
Hii marazi ya corona tunaiona tu ni hivyo, tunaishi tu, lakini tunajikinga na vile yenyewe baratuambia tujikinge, kila mtu ekale ngambo yake, kila tuikale kikundi, na ndio vile tunaishi hapa.
Na gisi unaona hapa biashara yako inatoka kweli kama gisi ulikuwa unauzisha zamani?
Biashara habitoki tena, tulikuwa tunapiga hata kilo 5 ya nani ya mabenye, hivi havitoki na vinapanda bei. Leo saki mwana kwa dolari 22.
Sasa na hii hali ya kutokupata maji, naona hivi inakuwa ni siku 4 hakuna maji kwenye mabomba, kura inakatika, inga yote hii hakuna kura. Wewe unafikiriaje na inakupatia akili gani kama vile we mama wa hapa mtaani?
Mimi mama hapa mtaani naona kama hiyo sasa kukosa maji na moto itatuletea ingine shida ya magonjwa, hata na kolera na iko inaua. Maji tunakosa, moto tunakosa. Inayo inaweza leta ingine magonjwa. Haiko corona tu ndio iko inaua, na diarrhea na nini na malaria, vyote viko vinaleta vinaua.
Sasa mama, na hivi hakuna maji kwenye mabomba, mnatumia maji gani kwa sasa?
Kwa sasa tunatumia maji ya Tanganyika, namna hakuna namna tutafanya. Maji ya Tanganyika ndio tuko tunakunywa. Tufanye haya, hakuna namna tutapata ingine maji wapi? Hakuna.
Sasa na hiyo hali hapa, kila mtu kwa kabisa unaona anarizika na hiyo hali aizaje?
Aturizike, aturizike na hii hali, aturizike na hii hali, aturizike. Tunaona kama hii itaongeza magonjwa tu mengi. Mfe namna yote ya kutusaidia maji na moto.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Asov TV, kipindi ni Hodi Hodi Mitaani na kipindi hichi kinaendeshwa nami Ramla binti Majaliwa. Tukutane tena wiki ijayo. Asante.